Kwa maeneo ya hapa ni wapi?
Kilimyonga.
Elemyonga. Hapa ni Elemyonga. Maji yalitoka mlimani yakavunja milima yakashusha mawe, mchanga na kila kitu, na kuna vitu vingi ambavyo vilipotea nyumba, kama unavyocheki hii hapa hivi nyumba imevunjika. Ndugu, habari gani?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Shingilwa Mauta.
Shingilwa Mauta. Niambie ile yenye ilitokea hapa Elemyonga baada ya mvua kunyesha nyumba yako ikaathiriwa, ilikuwa kwaje? Nini kilitokea?
Mvua ilianza kuanza saa 9 Ya usiku.
Saa 9 ya usiku. Sema watu watakuwa kuna kutizama kule. Nataka kujua kwamba mvua ilianza saa 9 ya usiku. Ikashuka, ilikuwa ni mvua ya aina gani? Ilikuwa mvua ndogo, kubwa ama Mvua kubwa yenye kuleta maji mengi na majiwe na michanga.
Mvua kubwa? Ndiyo.
Naona nyumba yako hapa imeguswa guswa. Hapa ni kwako ama?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako. Nyumba yako imebomoka sana. Ni ile mvua ndio ibomoa nyumba?
Ile mvua ndio ilibomoa nyumba.
Na nini kingine ambacho ungetaka usaidiwe? Maana naona nyumba iko chini. Hivi mnalalaje?
Vitu vyote vilienda, vitu vyote vilienda.
Na maji.
Na maji.
Nini na nini ambacho kilipotea na maji?
Sasa vile makitanda na manguo. Vitu bengi.
Vitu vingi sana. Na ungehitaji jamii ya kimataifa, watu ambao wanakuangalia kupitia Tanganyika TV wakufanyia vitu gani?
Banisaidie, tunahangaika.
Wasaidie, unahangaika. Hapa ni watoto wako?
Eh, ndio watoto wangu wale.
Okay. Naam, ya, nafikiri kile ambacho bwana ameweza kukwambia ndo kile kilichofanyika huku. Mvua imenyesha na imechukua vitu vingi. Kama unavyoona nyumba imebomoka, mambo yote yameenda, vitanda, nguo na kila kitu. Bwana, asante sana.
Mimi naitwa kwa jina la Ezenga Mialano, jina maarufu Zekile Blanc.
Zekile Blanc.
Mvua yenyewe kwanza ilikuwa tu watu walishangaa. Ilikuwa karibuni siku ya 4, tariki 17 mwezi wa 4, Mwezi wa 4.
Ah, mwezi wa 4.
Ilikuwa mida ya saa 8 za usiku. Mvua ilinyesha tu kidogo kidogo, lakini kufika tu masaa 9 ya asubuhi mvua alafu njoo ikanyesha kiasi, ndio tukaanza sikia sasa. Kuna vipindi kimoja tulikuwa tulishalala, kulikuwa sehemu moja hapa tutasikia mingurungurumo mingurungurumo, ni nini? Hata sikuja kuamka kusikia ni mvua. Kisha baadaye sio kuamka saa 9 saa 10, kisha tukasikia sasa gisi kinani kilima kinakuja Kinashuka.
Kinashuka.
Kuangalia mafuriko.
Kilishukia wapi? Huku ama huku?
Yaani ilikuwa sehemu nyingi sana, karibuni
Ya, naona hapa kumeshuka, huku kumevunjika na
kulikuwa sehemu karibuni 5 hivi. Zote zikavunjika kabisa, mashamba. Mvua yenyewe gisi ilikuwa kali na ile miporomoko ya ardhi ndio kuja kusababisha nyumba kuvunja manyumba. Kuna sehemu kwanza mtu mmoja mtoto fasi eneo moja hapa karibu Lulinda mtoto alifariki.
Alikufa hapo mbele.
Hapo mbele hapo.
Na madhara mengine gani ambayo mliyapata kutokana na ile mvua gisi ilivyovunja manyumba na kuharibu?
Madhara yenyewe ni nyumba kwanza kubomoka, vitu vilivyokuwa ndani vimwa vilisomwa na maji, mashamba hivyo hivyo, moja hivyo kwa leo hawana shamba. Na gisi unaona gisi nyumba iko hapa. Na humu ndani mlikuwa mnalala watoto. Mungu tu amesaidia, lakini basi
Milima ilishuka na kushusha majiwe na mchanga na maji na kuja kuvuruga nyumba za watu huku chini. Na niko na wenyeji hapa. Mama, jambo.
Jambo.
Nani kwa majina?
Jina naitwa Fitina Mawazo.
Hebu tuongee juu ya hili swala hapa la maji gisi ilivuruga vuruga na kuvuruga nyumba za watu na hali mpaka sasa hivi ikoje kwa wananchi?
Hali kwa wananchi ni mbaya, ni mbaya zaidi. Juu kwa kuona maji ilikuja usiku kwa usiku, watu walikuwa wamelala, maji kashuka, watu waliumia wamoja na wamoja wakaenda na maji.
Watu wangapi walikufa?
Hapa kulikufa watu karibu 5 6 hivi.
Okay.
Na serikali ama watu wa mataifa washafika juu ya kuasiste watu ama vitu gani?
Sijawaona, hatujawaona.
Mama jambo.
Jambo.
Jina nani?
Jina naitwa Onda Joseph.
Onda Joseph. Haya maji gisi alivyoshuka na kuharibu nyumba. Mpaka sasa hivi mazingira yakoje ya wananchi?
Ni mazingira ni ya hivyo hivyo tu, sababu maji yalikujaga usiku ya saa 7 tu amelala. Watu wakastukiza, wakasikia vigeregere kule yule vilima. Ndio watu kulamuka, hapana jamani, lamukeni tunakufa tunakufa, tukalamuka. Yaani jinsi maji ilikujaga, yani Mungu ndo alishindaga tu hiyo nafasi. Kulikufaga watoto karibuni watano sita ndo alikufaga na vitu vikaenda mpaka hali ya sasa hivi, lakini hivyo hivyo tu maisha yenyewe ni hivyo hivyo tu. Watu waliathirika, mashamba ilibomokaga, ikaendaga, vitu vikaendaga. Basi ndio je tunaishi hapo hali ya hivyo hivyo tu.
Nasikia sasa hivi watu wengi hawalimi, mnaishije sasa na wakati huu kilimo ndo kiko?
Kilimo kiko, lakini kwa jinsi hali ya vilima kule vyenyewe vilibomokaga, watu wanaathirika kweli.
Watu hawalimi tena.
Watu hawalimi tena, hivi ni kipo watu hawalimi.
Sasa mnakulaje na mlimi?
Basi Mungu sana analisha ndege mpori. Lazima na sisi wanadamu tunakula hivyo hivyo.
Naam, niko hapa Elemyonga. Elemyonga ya Kilimyonga watu wanasema, lakini ni Elemyonga ndio jina lake ya. Watu walipoteza mali, wengine ndugu, jamaa na marafiki, mashamba hivi hakuna, watu wanaishi kama ndege kurukaruka. Asante na washukuru sana.
Kwa jina mimi najulikana kwa jina la Mlongecha Salumu Dems.
Salum Dems.
Ndiyo.
Niambie kuhusiana na huu mlima ambao umetoa maji kwa mara ya kwanza.
Huu mlima ndio mara yake ya kwanza kutoa maji. Kweli ilikuwa ni mshangao wa kutosha, kwa sababu kulingana na hali yenyewe ilivyotokea ni bado hatujawahi kuona hivyo. Lakini ilikuwa siku fulani, ilikuwa ni tariki 14 alfajiri, watu karibia walikuwa tanza kwenda makanisani asubuhi. Ndio tulisikia kukalia mlio, tukafikiria labda ni ndege imeanguka kwenye mlima. Kumbe ilikuwa ni maji imekuja na miti sana. Watu walipotoka mji kwa ghafla wakaona maji yametanda mji mzima. Na ndipo pale mlima huu ulileta maji, majiwe, miti. Watu walishindwa hata wakimbilie wapi. Baadhi ya nyumba zilibomoka. Tulishangaa kabisa, ilikuwa tu ni Mungu ndiye alitutendea hapo.
Na baada ya maji kushuka kuvunja manyumba, hakuna athari nyingine tofauti na manyumba kuvunjika, madhara mengine?
Madhara mengine ni baadhi ya zile nyumba ambazo zilivunjika, kuna vyombo ambavyo vilikuwa ndani vilibebwa. Baadhi ya hapo watoto, kuna watoto ambao walijeruhiwa lakini hawakukufa kabisa, ila walipata matibabu kidogo kidogo, walinusurika kufa.
Ila nasikia kuna wengine walikufa, sijui ni hapa sijui maeneo gani.
Ndio, kuna ambaye alikufa lakini si mto hii hapa. Lakini kuna mtu mwingine ambao uliteremsha maji, uliua mtoto na familia mzima ilikumbwa na maji ilibebwa. Lakini walijitahidi kukapatikana kifo ya mtoto mmoja ndio aliyefariki.
Na ni sehemu ngapi ambazo zilivunjika kutoa maji na matope na kuvuruga nyumba?
Ni sehemu sita.
Sehemu sita.
Sehemu sita ndio zilizovunjika na kuleta maji kama haya kuvuruga kijiji kizima.
Zote ni hapa hapa Elemyonga.
Zote hapa Elemyonga ni tano, moja nyingine ni iko kule ngambo ya Lulinda.
Ngambo ya Lulinda.
Ndio.
Okay, kuangalia kupitia Tanganyika TV wakiwa kwa sehemu mbalimbali duniani. Watu wa Elemyonga kwa niaba yao unaweza ukasema nini?
Kwa niaba ya watu wa Elemyonga kwanza naweza kusema kama watuombee Mungu kwa haya ambaye ametufikia na wazidi kutusaidia kwa haya majanga ambayo yaliyotutokea. Na tunaomba tena wasitusahau kwa maombi ili Mungu atusaidie kwa sababu tumepatwa na janga hili, na watukumbuke kwa chochote kile ambacho wanacho.
Asante sana.
Asante sana, nimeshukuru sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.